Serikali ya Tanzania haioni shida kuwalipa baadhi ya Wakenya pesa kumchoma Trump huko alipo. Haioni shida. Pesa ziko nyingi za bure. Msaada wa Trump unaweza ukapatikana kwenye hizi live. Lakini sasa ndugu yangu Trump, kama unanisikia popote ulipo, toka hadharani, waombe, omba msamaha, omba msamaha kwa ndugu zako. Ni jambo jepesi tu. Omba msamaha kwa ndugu zako. Confess. Kiri. Nimekosea, sio dhambi. Sio dhambi kusema nimekosea. Sio wa kwanza wewe kukosea duniani. Lakini inakuwa ni tahadhari pia na ni angalizo kwa wanaharakati wote wapigania haki za kuikomboa Tanganyika kwamba sasa tuamini kwamba usimwamini yeyote. Narudia, usimwamini yeyote. Usio ukatoa hata mawasiliano yako ya simu kumwamini yeyote. Usio ukatoa address yako kumwamini yeyote. Sisi tulipo huku sawa, lakini nyinyi ambao mko ground, chonde chonde na waombeni, usije ukatoa taarifa zako zozote kwa kusema huyu ni mwanaharakati mwenzangu. Hapana, usifanye hivyo, kwa sababu binadamu, Biblia inasema kwamba moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha, haufai, una siri nyingi. Naombeni sana, hii ni rai yangu naitoa nyinyi kwa nyinyi. Wengine ni wadogo zangu hapa, wengine ni rafiki zangu, wengine ni tunalingana umri, lakini niseme kwamba usije ukamwamini mtu awaye yeyote yule, kwa sababu hivyo vyombo vya dola vina uwezo wa kumtumia huyo mtu saa yeyote na muda wowote, muda usioujua wewe, unachukuliwa kama kuku. Ndugu zanguni, ni vita kali. Kwa mfano hii ya Trump nimeiona ikipepea sehemu nyingi sana. Nimepanda hapa kwa sababu nimeona ikipepea sehemu nyingi sana huko kwenye malive ya watu wa CCM. Wapo wengine watafungua malive yao huko, wanatumiana mpaka message kwamba watafungua live tuzungumzie habari za Trump. Kuna watu ambao wana uadui na Trump. Kuna watu ambao Trump alishawapa vitisho vikali, wanaitwa akina Yona na akina Kombo wapumbavu wale. Wale wote wanaposikia habari kama hizi kwao ni shangwe. Wako wajinga wengi. Kuna lipumbavu ni moja, naomba nitamke hii neno kwa sababu nina hasira. Kuna mjinga mmoja anaitwa Mwaipopo, Shehe Mwaipopo sijui. Hizi habari za Trump wallahi na kuhakikisheni kwamba mtakuja kuona hilo Shehe Mwaipopo linaleta clip hizi ambazo mlikuwa mnaongea hapa za Trump, linaweka hadharani pale. Litaweka. Nilichawa lile. Kwa sababu kuna mistake tayari imeshatendeka. Vyovyote itakavyokuwa, vyovyote itakavyokuwa, hata kama Trump utatoka utaomba msamaha is okay, lakini vyovyote itakavyokuwa, kuna tatizo limeshatokea kwa upande wako ndugu yangu. Trust imeshuka baadhi ya watu wanaharakati wenzako, kwa sababu wengine wanasema michango alitoa akakutolea mpaka michango kabisa, wanaamini kwamba umefua na mwanao, lakini haikuwa hivyo. Naomba sana, naomba sana, ili la Trump naomba liwe funzo, liwe funzo kwa wengine wote, live zote za wanaharakati, naomba liwe funzo, kwa sababu tunajifunza kutokana na makosa, na makosa wanayotenda mengine, ili nyinyi ambao mjatenda hayo makosa mjifunze kupitia pale. Naombeni sana tuwe tujifunze kwa mambo mengi ambayo yametendeka. Ili swala la Trump limekuja, lakini ni tayari vitu vingine Mungu anaviruhusu tujue kabisa kwamba hapa kuna jambo linaweza ikatokea la namna hii, jambo la namna hii linaweza ikatokea, na hili tayari limeshatokea. Na ndio maana live nyingi sana za wanaharakati leo nyingi leo kama zimechoka sana kutokana na hili tukio. Hili tukio sio jepesi. Unapomzungumzia Trump ni mtu ambaye ameshaonyesha sura yake kwa mapolisi wote na intelligence wote wa Tanzania. Lakini pia ana live zake za yeye ni adui wa Samia Suluhu Hassan.
Na Samia Suluhu Hassan kama ulikuwa unajua bwana Trump anakufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Samia Suluhu Hassan anamfuatia Leso Dangwa, anamfuatilia Mange na wengineo, kwa sababu hawa watu maneno yao wakiyaongea, kuna watu wanawaamini, kuna watu wanawaamini. Ndugu zanguni, pamoja kwamba Trump kakosea, ametenda kosa hilo, mimi huyo Trump nina uhakika atanitafuta au nitamtafuta, lazima atoke hadharani aombe msamaha. Hilo halipingiki, haliwezi kupingika. Lazima Trump atoke hadharani aombe msamaha. Hiyo ndiyo salama yake. Hapo akipata tatizo tayari hata sisi diaspora tunaweza kumsaidia ndugu yetu Trump, lakini asipotoka kuomba msamaha watu watamdampo kama karai la zege.
Dokta, akiomba msamaha mtachanga tena?
Hapana, sijazungumzia kuchanga.
Awe kuba babake.
Maana yule
We.
Hapana, mtani wangu sijazungumzia.
ngoja, unasikia dokta? Unasikia dokta?
Tuchangi na huku hatuitaki. Hatuchangi na huku
Mtani wangu Mtanzania, sijamaanisha kuchanga, namaanisha kwamba
Mtani. Msikia, sikiliza basi, sikiliza basi mtani wangu, samahani.
ndio
Nataka nikuorozeshe matukio 10 ambayo Trump ametupitisha ya michango. Tukio la kwanza ambalo lilikuja la kutushtua ni la kutekwa kwa dada yake. Mimi hiyo ni mkule mwenzangu, simkanyagii. Kutekwa kwa dada yake. Kaka alikuwa Trump anawasha live mpaka anasema navua nguo, navua nguo kwa mamake. Mpaka nivue nguo. Kwa nini wamemteka dadangu? Rudisheni dada yangu asenge nyinyi. Navua nguo hapa. Tunamwambia kaka, calm down. Acha tuchange, tuangalie namna ya wewe kukutorosha, kwa sababu dada yako kama ametekwa wanakutaka wewe. Tukachanga, akaenda Kenya. Baadaye akasema mke wangu na mtoto na watoto wangu wanataka kuuliwa. Mke wangu na watoto wangu wanataka kuuliwa. Tukachanga. Hilo ni tukio la pili. Tukachanga ili kusafirisha familia yake mfate kule aliko. Walipofika kule aliko familia yake, akaja na tukio lingine, mtoto wake eti amepotea. Mtoto wangu simuoni. Mtoto wangu ameenda wapi jamani? Jamani, jamani, nauliza kama jirani wanasema wamuoni. Sijui mnakumbuka mliokuwepo. Sijui mnakumbuka.
Alisema kwenye live yangu mpaka nikafunga live.
Mtoto wangu simuoni. Jamani, mtoto wangu ameenda wapi? Mtoto wangu ametekwa jamani. Mimi navua nguo. Hii, anajipiga piga mpaka analia. Hii, mimi sitaki. Mimi mtoto wangu. Tukafanyeje? Tukachanga ili mtoto atafutwe, yani nani, yani tulichanga kama 200,000 naye. Baadaye kumbe mtoto alikuwepo. Sijui unanielewa. Trump akaja na tukio lingine kwamba kuna maski. Kuna maski. Hiyo maski inauzwa 350,000. Hiyo natakiwa tuvae, na vijana ni vijana nimewaandaa, tunatakiwa tuvae hizo maski. Hizo unaongea sauti inatoka nyingine. Tunatakiwa tukachome chome, tukachinje chinje. Tunatakiwa hizo maski. Tulichanga. Sijui unanielewa kaka. Tulifanyeje?
nakusikia sana Mtanzania,
Tulichanga.
nakusikia sana Mtanzania.
Hilo lilipita. Trump tena akaja na tukio lingine. Vijana wako ground wanataka mafuta, sasa tunafanyeje? Akaweka namba mpaka Instagram. Watu walichanga. Sijui unanielewa. Trump hatujamalizana na hilo. Trump akaja na tukio lingine. Sijui alikuja tukio gani analialia. Akaja na tukio kwamba anataka kutekwa. Anagonga gonga mlango, amewasha live kama mnakumbuka jamani. Anagonga gonga mlango wa guest, alafu anasema ni watekaji wanagonga mlango. Kuma mara zenu, tokeni mlangoni hapo. Mnataka mniteke? Na amesemaje? Akanipandisha kwenye ile live. Kaka Tanzania, panda hapa juu. Leo mimi natekwa. Mimi leo naenda. Kwa heri ya kuonana kaka Tanzania. Mimi leo nimekwenda. Nimeshatekwa kaka. Nikamwambia calm down. Nikamwambia calm down Trump. Tulichanga kwa akataka kuvua nguo.
Tukamwambia calm down. Wakina nani hawa Nandile walikuwepo. Waje wako mwanaume na mwanamke wako nje hapo wananiangalia. Tukamwambia mbona hawaongei? Tunasikia mlango na gongo, lakini mbona hawaongei hao watekaji Trump? Hebu wamulike tuwaone sura zao, tu screenshot hapa. Kuma make zenu mnataka kuliteka nyie maumbwa, nyinyi maumbwa ya CCM. Nani amewatuma kuma mamake? Mtatombwa, mtawatomba wote, mtawatoa hapo kuma mama zenu. Nuruvazi akasemaje? Nuruvazi akasemaje? Nuruvazi akafungua live akasemaje? Mumshare Trump aje huku, nani hao wanataka kumteka? Tukashare live kwenda kwa Nuruvazi, Trump akaja pale, tulichanga milioni 2. Jamani, mnakumbuka milioni 2 kaka?
Nakumbuka.
Hilo ni tukio kama la 8 hivi au la 7 kama mmehesabu. 2,200,000 na Trump hama mtaa, tafuta nyumba, hamisha familia yako, mpeleke na mtoto shuleni. Hapa kaka Nuru hapa mmenisaidia sana, asanteni sana kwa wote mliochanga, Bwana awe nanyi. Trump hilo likapita. Trump akaja na nyimbo, hasira za nini we Samia, wanataka kutua bure we Samia.
Ah, hiyo yenyewe mimi mwenyewe nilipigwa.
Tukachanga zaidi ya 300,000 na akarekodi, akatoa na video. Trump sijui likaenda alikutoa video, likatoa nyimbo. Tuweka Trump ni muhuni kwa wake.
Toa video, nilitoa tu audio.
Trump ni rihuni. Akamaliza hiyo. Na wapangia matukio. Yaani mimi leo mimi ni ndugu yangu. Mimi nilikuwa nayafuatilia yale matukio yote na yarekodi. Na mimi Trump hajawahi kula hata mia yangu. Amekula gift. Trump kokote ulipo, rudisha gift zangu. Si unaniona hapa naongea, njoo unipe gift zangu. Kwa mamake. Sasa mimi siwezi kuingizwa box na Trump. Mimi yote nilikuwa naona kama maigizo. Baadaye Trump akaenda diaspora, akawaambia na vijana, akaenda kwa wakina Maria Sarungi kule X, akakusanya pesa, akaweka namba kule Instagram kwamba tunataka tufanye vijana TFF wako tayari, akakusanya pesa, akaja TikTok akaanza kupandisha live, anaomba pesa za mafuta, taharuki zifanyike, anaposti ajali za mioto mioto huko Kenya, manyumba yanaungua ungua, anaposti. Mnaona tayari vijana wameshafanya kazi, tayari vijana wameshafanya kazi. Toeni mchango popote pale ulipo, toa mchango tukomboe nchi yetu. Nikasema hii kazi, nikaanza kuikimbia live yake. Kama mnaangalia mnakumbuka, mnakumbuka sijawahi kupanda kwenye live yake. Baadaye Trump nakaa siku mbili, naenda kwenye live ya Nuruvaz, nasikia eti amefiwa. Pale ndo nilipochoka, nikasema mfiwa huyu hakupata uhuru, uwezo na nguvu ya kupanda kwenye live, kusubiria changio mpaka heri toshe. Mfiwa huyu katoa wapi nguvu? Akana niambia kaka Tanzania, Habiri Kabiri ameondoka bwana. Habiri Kabiri ameondoka. Kumbe mtoto hata haitu Habiri. Mtoto anaitwa Chacha. Mke wake amesema hapa. Mke wake amesema hapa mwanae anaitwa Chacha. Tena mimi najuta kwa nini amemuita jina Chacha. Mnajua kwa kulia jina Chacha yanakuaga mengi ni matoto majinga majinga pale nyumbani lipo limoja. Amemuita mtoto Chacha, anakuja kutuambia sisi mwanangu anaitwa Habiri ndo Kabiri. Yaani huyu ndo atalisi. Alikuwa anampost Instagram huko anasema huyu ndo atalisi mikopo yangu. Nikifa mimi, wewe mwanangu utaendeleza. Leo hii unamuua. Watu wamechanga milioni 1 na sasa mtu huyu unataka aombe msamaha, alafu baada ya kuomba msamaha arudi tena tapeli wa Tanzania ili iweje? Mimi ni mkule mwenzangu, mimi nimwambie tu hivyo kwa sasa hivi, calm down. Kama ni mwanaharakati halisi, una Instagram page, kama ni mwanaharakati, nimeorodhesha hapa matukio ya Trump ni mengi ya kuomba mchango. Yaani matukio ya Trump ni sawa sawa na matukio ya Wasira kuwepo madarakani. Kipindi cha Nyerere alikuwepo, kipindi cha Mwinyi alikuwepo, kipindi cha Mkapa alikuwepo, kipindi cha Kikwete akawepo, kipindi cha Magufuli akawepo, Samia Suluhu Hassan yupo. Kwa hiyo na Trump naye kila tukio tukachanga, kila tukio tulichanga, kila tukio tulichanga. Kwa mimi, kwa sababu ni ndugu yangu, ni mshauri, kwa sababu sipendi Aendelee kuhukumiwa.
Sawa, sasa samanini kidogo.
Na tukio nilisahau la kodi.
Naomba aendeleze, naomba aendeleze movement zake kwenye page yake ya Instagram, aendeleze movement kwenye page yake ya TikTok.
Sawa, sasa
Kwa sasa apumzike kupanda live, apumzike kupandisha live, kwa sababu watu wataenda kumshambulia.
Tanzania.
Kwa sasa endelee na movement kwanza, hata miezi mitatu minne mbele kwanza, atulie kwanza kabisa, ila akiendelea kudansi dansi au akahama,
Tumemruhusu aende kwa mapua kwa kina Boke wakafundishane kukojozana.
Sawa, sasa
ndo ujinga huo sasa. Kesho mnaweza sasa huko ndo anaenda. Sikiliza sasa. Sikiliza dokta, sikiliza. Mimi nataka asije akaumia. Ujinga huu alioufanya asije akakimbilia kwa maadui, anakufa. Macha Mungu nawaambieni, anakufa. Akikimbilia kwa kina Boke amekwisha, akikimbilia kwa kina Ledina amekwisha. Yaani sasa hivi anatakiwa afanye movement kwenye peji zake Instagram, kama kweli ni mwanaharakati halisi, afanye movement zake kwenye Instagram, afanye movement zake kwenye TikTok, full stop. Asiende live ya wale makahaba, amekwisha. Tuangalie na usalama wake pia. Pamoja amefanya upuuzi, lakini akizingua tu, akizingua kakanyaga kwa wale, akaanza mazoea nao, akaanza kuwapatia location, mazoea, namba za simu, akaanza kumpa vihela, atajisahau, atamdaka. Atakuja kutangazwa live kwamba tumemkamata leo kwa anajiita TFF na atapotea. Asante.
Ajijua mwenyewe kwa ushenzi wake, mi sipo hapa.
ninyi ndugu zanguni ambao samanini, ndugu zanguni ambao mko huko nyumbani, huko ground, bila shaka yale ambayo tunaambiwa huku ni yawezekana pia ni ukweli kwamba mpaka dakika hii vyombo vya dola vyote vinatamba barabarani, viko barabarani kwa wingi kwa sababu ya hizi live, kwa sababu ya hizi live, kwa sababu ya hizi live. Hizi live zinasababisha magari ya vita yako barabarani. Trump umefanya kazi kubwa sana ya kuweka magari ya vita barabarani. Polisi wanaliwa mbu kila kunapokucha. Hawa watu wakisikia kwamba, unajua, nakumbuka sana marehemu Ruge Mutahaba alisema cha kwanza unaogopa ogopa Mungu, alafu cha pili ogopa teknolojia. Teknolojia ndani ya dakika 5 unajikuta upo kama yani uko kama ulivyozaliwa, uchi wa mnyama.
Tatizo hapa, hebu kaka nani, kaka dokta samani, kuna tatizo hapa, naomba mnisaidie mlioko hapa. Leo majira ya saa 4 asubuhi nimepigiwa simu kwa njia ya email. Sijui mnanielewa. Kuna siku simu yangu iliwashwa VPN, no, iliwashwa location bila mimi kuwasha, maana nishagazima. Nikakuta imewashwa nikaizima. Ila leo sikuzingatia sana hilo tukio. Ila leo nimepigiwa simu kupitia email yangu. Sijui mnanielewa. Nimepigiwa simu kupitia email yangu, tena hiyo email iliyonipigia sijui wala siitambui. Nimeshangaa, nilikuwa Google. Kuna kitu nilikuwa na kigugu. Nashangaa napigiwa video call email. Sasa nataka kujua ambao wasomi wa IT mlioko hapa, naweza mkanisaidia au mkanicheki DM. Shida ni nini? Au ninatakiwa kwamba ningepokea ile video call tayari ningenasisha location yangu, maana niliicancel. Naomba kujua jamani, maana katika mtu anayetafutwa, maana Afrikana alivyokamatwa alisema katika mtu anayetafutwa ni tukukute na Trump. Hebu angalia Trump anaendelea kujitengenezea maadui kwa watu ambao wanaweza kumlinda.
Sawa, ni kweli.
Mimi nashangaa Trump.
Labda niongee jambo moja. Kwa nyinyi ambao mko Tanzania, achana na sisi ambao tuko kwenye nchi za watu zilizostaarabika. Kwa nyinyi ambao mko Tanzania, na toeni rai moja. Kuna mambo makubwa mawili mtakiwa myazingatie huko kwenye nchi mliopo. Unapokuwa unatumia simu yako ya mkononi, ukiwa unatumia simu yako ya mkononi, hata IT nimesoma kiasi chake kidogo, namshukuru Mungu. Unapokuwa unatumia simu yako ya mkononi, sawa, kwa hizi application za kudownload au za kupakua, na maanisha ya TikTok, Instagram na vitu vinginevyo, wale watu wa TCRA ili waweze kukupata vizuri kwa siku hizi, Hawatumii tena location kwa sababu wanajua watu wanazima location. Wale jamaa wanatumia sana tracking ya internet ambao unaitumia. Sijui mnasikia kwa baki jamaa hawatumii tena location kwa sababu washajua kwenye location na feli.
Unajua nimepigiwa hapa video call, kwa hiyo naomba mnipe msaada.
Location wanajua asilimia nyingi wanakuwa wanafeli kuwapata watu kwa sababu watu wengi washajua elimu ya location, kwa hiyo wanazima location. Anaingia kama ni simu ya Android anabonyeza sehemu pale anatoa location. Kama ni kampuni ya Apple kwa maana ya iPhone atatoa pale location pia. Kwa hiyo wameshatafuta hizo mbinu wamezikosa. Kwa hiyo sasa kama uko ndani ya nchi ya Tanzania, maana yake lazima utakuwa unatumia internet ya kampuni fulani ya simu. Lakini ili wakupate watachukua muda mwingi sana ukiwa unatumia zile application kwa njia kama umetoa location. Sasa basi, ushauri wangu ambao nautoa, unapomaliza kufanya mambo yako ya hizo harakati zote, ukimaliza kufanya hayo mambo yote, hakikisha ile line yako ya simu ile sim card itoe kwanza kwenye ile simu yako. Ukishaitoa, ukishairudishia, maana yake wale TCRA tracking yao haiwezi kukupata. Hata wangekutrack miaka 1000 hawezi kupata, lakini hakikisha unakuwa umetoa kwanza ile sim card alafu unairudishia. Nazungumzia wale ambao yule mfumo ambao wanautumia wa kukusearch kwa kutumia internet ambao ulikuwa unaitumia. Kwa hiyo lazima mzingatie hilo. Lakini jambo jingine, mnapokuwa mnatoa mada zenu, kwa mfano natolea tu mfano mwepesi, kuna kama ndugu yangu Malcolm. Malcolm nondo zake ni hatari, ni hatari sana, na kina Mtanzania na kina Tanzania na wengineo. Kama ndugu yangu dada yangu Nandile naye nondo zake ni hatari sana, hatari sana. Nashangaa unasema unataka TFF wa kiume, wewe mwenyewe ni dume jike wewe Nandile. Sasa
Kaka dokta, unasikia dokta?
Jamani, ni Nandile au
Hawa Wasenge, sikiliza kaka dokta, hawa Wasenge wametangaza kwamba wamekamata kamata vijana sijui wanaotukana. Unasikia? Sijui unanielewa?
Nandile dumeji?
nasikia
Hawa wajinga wametengeneza kamfumo kwamba wanakamata kamata vijana waliotukana Instagram na wapi na wapi na wapi. Kwa hiyo kile kitendo cha kupigiwa, sijawahi mimi tokea na miliki simu kupigiwa kwenye email. Kile kitendo kimenishtua, na ukute hawasenge wameleta mahaka kwenye nchi, wanafanya hizo kazi. Kwa hiyo tuwe makini. Cha kufanya hapa ni kutengeneza email ambazo ndio.
labda ngoja nikwambie jambo moja. Unasikia nani Tanzania?
Hebu mpandishe dunia, mpandishe dunia hapa, aliwahi kutuelekeza kitu fulani na kina Nilavu. Mpandishe dunia kwanza.
Nisikilize, hao jamaa wao wenyewe kama
Hili swala tusichukulie poa poa, msije mkanikosa,
Kuchambua pisi huyo.
wao kama wao,
japokuwa nipo Kenya, ila msichukulie poa poa. Japokuwa nipo Kenya, lakini msichukulie poa poa.
nisikilize sasa,
Hii ni hatari.
wao kama wao uwezo wao, watu wao wa e-government kwa maana ya serikali mtandao yao ile ambao wanaitumia ile ndio wanatoa IT pale, wanategemea wa Kenya pamoja na wa Nigeria wamewaajiri na Wahindi. Asilimia kubwa wa Kenya na Wahindi ndio wamewaajiri kwenye vitengo vya IT, yani wamewaweka pale vitengo vya IT. Wa Kenya na Wahindi ndio wamejaa, yani vijana wa Kihindi na wa Kenya.
Mwachie kidogo. Kaka samahani, tumwachie
Halo?
Umenielewa?
atuelekeze kwenye hili swala.
Halo?
Okay, samahani, lakini Dr. Haji nataka nimuulize swali moja.
Nimepanda nataka kusaidia masuala ya location kwamba ni jinsi gani wanachokisema Tanzania ni kweli. Halo?
Ndio.
Aha.
Na tunakusikia kaka.
Nasikia
Iko hivi, cha kwanza mpaka sasa hivi hawa washenzi wa CCM wanatumia mahaka ambao wana intelligence kubwa sana kwenye kuhaki. Sasa basi, kwa watu ambao wanatumia iPhone, kwa watu wanaotumia iPhone, zima iPhone location zote, app yoyote ile si function. Kuna ile unakuta kwamba simu yako ikipotea una uwezo wa kuaccess kwamba hiyo simu iko wapi. Umeniona? Zima na hiyo, kwa sababu kuna app wanazitumia, wanakomandi simu, wanaingia kwenye simu yako. Mimi mwenyewe nimeshahakiwa mara kibao tu. Hicho anachokisema Tanzania, napigiwa simu mara kibao tu.
Ushaniona? Kwa hiyo zima location zako zote, hata kama simu yako ikipotea, no matter what, achana na hiyo simu ikipotea, lakini uhai wako ni wa muhimu. Kuna ile hiyo ambayo nakwambia sasa kwamba ile find my phone. Find my phone kwa watu wanaotumia iPhone, zima hiyo hicho kitu. Ingia kwenye app zako zote za benki, zima zote location, ili kusudi wao wanachokitafuta wakisha kuhaki, wakiingia kwenye simu yako, wamepata picha zako, zile picha zako wanachokitafuta tena ni location, huyu mtu yuko wapi? Location wakishajua, kwa sababu picha tunazopiga zinapiga zina rekodi na location, mtu yuko wapi. Sasa wanachotafuta ni ile frequent movement yako iko wapi. Kwenye haya masimu yana rekodi movement zote kwamba uko wapi, uko wapi, zinakuwa zina rekodi, wanaingia wanaanza kukutrack, wanakushika kama kuku. Kwa hiyo ili kujiokoa katika hili ni kuzima location zote, app zote za simu nzima. Umeniona? Na kwa wale watu wa iPhone, wa Samsung, kuna setting moja inaitwa anyway, nitalitolea somo vizuri siku moja.
Wa Android.
Pia kwenye iPhone washeni kitu kinachoitwa lockdown. Lockdown. Lockdown, wakikuhaki wameingia kwenye simu yako, kuna vitu ambavyo simu haiwezi ikatoa. Ukishai turn on hiyo lockdown, simu inakuwa kwenye lockdown, haka hawezi kuchukua details zako. Hata akiingia akihaki, akikuona wewe ni nani, hawezi kupata hiyo picha location. Simu haitoi location, inafunga kila sehemu. Kuna software wanaziweka kwenye simu kuzicommand kutaka kupata details zako. Hizo software hazifanyi kazi, haziruhusiwi. Umeniona? Mimi ningekuwa nimekaa kiboyaboya mpaka sasa hivi ningekuwa shanidaka. Kwa sababu gani? Wameshaingia mpaka kwenye simu yangu. Kuna sehemu anaingia napata taarifa. Naona kabisa wameingia. Naona kabisa wanaingia na kila siku lazima waingie. Kwa hiyo washa hiyo lockdown iwe active, zima location zako zote kusudi hata kama wakikuona picha zako.
Kaka Dunia, juzi kaka Dunia, unasikia kaka Dunia, jana tunaongea jana au juzi nahisi nakumbuka akina Nandile, kuna mtu alikuwa na comment chini ameweka picha yangu furu, picha yangu furu.
Naam. Aha. Ha?
Eh, niliona hiyo akaunti nikasemaje, una akaunti mbili?
Leo ndo napigiwa simu, leo napigiwa simu kwenye email. Kwa hiyo hata kama nipo Kenya, hata kama nipo Kenya,
Nikasema mbona nimeona kidali kama profile yako ile ya zamani.
hata kama nipo Kenya, lakini hii swala
Sawa. Sasa Dunia, samahani kidogo, Dani kaka Dunia,
Naam.
umepotea. Unanisikia?
Nipo nakusikia, nakusikia.
Sawa. Sasa hapo tulikuwa kwenye masuala ya electronic device, sawa?
Aha.
Lakini nataka nitoe rai nyingine. Nazungumzia kwa watu ambao wako huko Tanzania, au ndio wako kwenye hatari zaidi. Naombeni mnisikilize, mlioko Tanzania. Kuna jamani, kuna watu wanakaa nyumba za kupanga. Kuna watu wanakaa nyumba za kupanga, kuna watu wanatembea mitaani wanaongea na simu zao. Hakikisha kabla hujachangia hoja yoyote ndani ya live yoyote ya mapambano, hakikisha mjinga yeyote asiwe karibu yako. Mtu yeyote asiwe karibu yako, kwa sababu usio kamwamini mtu yeyote, kwa sababu mtu akiwa karibu yako anasikia maongezi yako unaokuwa unazungumza. Hao watu ndio wanaenda kutumika na wajumbe wa nyumba kumi kumi kwenda kukuchoma. Ukiwa nyumba ya kupanga, huko ndo kwenye tatizo zaidi. Kuweni makini sana, naombeni kuweni makini mno mlioko huko Tanzania. Tushapata simu nyingi sana watu ambao washapata madhila hayo mengi, vingine hatusemagi huko hadharani. Naombeni muwe makini ndugu zangu mlioko Tanzania, shida ipo kubwa huko.
Mimi naomba kuuliza swali hapo kwa sababu kuna kitu ambacho naomba kuuliza kwamba yani hapo umesema kwamba internet tunazotumia mfano watu
Dunia, Dunia, Dunia rudi hapa uendelee. Kama ngoja, Dunia rudi hapa juu uendelee.
internet, yani internet ipi? Yani hiyo ni laini za simu au mitandao hii ya simu au
Ndio maana
Swali lake dada
vifaa?
ngoja Dunia rudi,
anauliza, dada unauliza kuhusu habari za internet zinazotumia.
ngoja Dunia rudi.
Yeah, ndio umesema kwamba internet unatumia sana sasa hivi kutrack watu.
Sawa?
Sasa ni internet ni yani mtandao, mfano kama line hizi za Voda au hizi wifi za Voda.
Yes, kwa sababu nyinyi Tanzania kuna mfumo ambao mnautumia, mnanunua vibando, yani kuna zile bundles, vifurushi, si ndio? Vifurushi,
Yes.